Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muda mrefu kidogo umepita sijaposti darsa. Natumai watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini huposti darsa, kwa sababu shughuli ni nyingi, harakati ni nyingi. Lakini leo insha Allah tutaendelea na darsa zetu katika silsila miongoni mwa darsa zetu. Anasema al-lailatul hadi ashara, usiku wa 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala ambayo unatakiwa uiswali katika usiku huo. Asema usiku wa 11 Ramadhani, yusalli arba'a rak'atin, utaswali raka 4. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummi alqur'ani, katika raka 4 hizo kila raka moja utasoma alhamdu mara moja. Usiku wa 11 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utaswali raka 4 wakati wa usiku, utanuia raka 2 kisha unatoa salamu, kisha unaswali raka 2 nyingine unatoa salamu. Manuizi yake utasema nawaitu usalli arba'a rak'atin salatun lailatul alhadi ashara min shahri Ramadhan. Nawaitu usalli au rak'ataini, nawaitu usalli rak'ataini salatun lailatul alhadi ashara min shahri Ramadhan. Ukishatia nia hiyo, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha wa inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja katika raka ya kwanza. Na pia inna anzalnahu hiyo utasoma 7 marati, utasoma mara 7. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na inna anzalnahu mara 7. Ukimaliza hapo, wa qul ya ayyuhal kafirun, utasoma qul ya ayyuhal kafirun 7 marati, pia mara 7. Wa qul huwallahu ahadi 7 marat, na kisha utasoma qul huwallahu ahadi mara 7. Kwa hiyo katika kila raka zote hizi raka 4, kila raka moja utasoma alhamdu mara moja, inna anzalnahu mara 7, qul ya ayyuhal kafirun mara 7, na qul huwallahu ahadi utasoma mara 7. Kwa raka zote 4 utasoma sura hizo. Wa idha sallama yaqul, utakapotoa salamu katika kila raka mbili utasoma dua hii, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasoma dua hii 70 marra, utasoma mara 70. Ukitoa salamu pale utasoma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Baada ya hapo utasoma Allahumma la tuhabbibu ilayya al-fusuq wal isyan. Allahumma la tuhabbibu ilayya al-fusuq wal isyan wa harrama alayya fihi as-sakhati wan-niran biquwwatika ya ghawthal mustaghithin. Hii ndio dua utakayosoma baada ya kutoa salamu. Allahumma la tuhabbibu ilayya al-fusuqa wal isyan wa harrama alayya fihi as-sakhati wan-niran biquwwatika ya ghawthal mustaghithin. Dua hii utaisoma mara moja, kisha peleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakujibu ndani ya muda mchache tu, utaona majibu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio swala unayotakiwa uswali usiku wa 11 mwezi Ramadhani. Kwa uwezo wa Allah, dua zako zote Allah anazikubalia na atakukunjulia riziki. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufanikiwa katika mambo yetu na saumu zetu Allah zijalie. Tumwombe Allah tukutane katika darasa nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.